Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, wakati mwingine tena tumekutana pia na updates zote ambazo trend huko mitandaoni. Tupo na timu ZARI pamoja na bosi wao ZARI pamoja na watu wake, ZARI na timu yake. Kama tunavyojua timu yake ipo kwa ajili ya kumsifia bosi wao na kuwaponda watu wengine, hasa hasa waliopita kwenye mikono ya Diamond Platnumz, wale wanawake wote tumeongelea Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, Tanasha Donna Oketch na yeyote ambaye atakuja kuonekana ipo kwa Diamond Platnumz, kwao timu ZARI huwa anakuwa adui. Sijui ni kwa nini yani, hasasa Hamisa Mobetto ndo huwa na kipata cha mtema kuni. Sasa timu ZARI bana wameweza kuposti video moja hapa, video ya ZARI the Boss Lady, ZARI akijiangalia kwenye kioo, akijiangalia nyama nyama zile, anaona nyama hazipo, anajishika hapo kwenye ubavu, anaona kabisa kwamba yuko fresh. Picha nyingine, video nyingine hapa amevaa kofia, unaona kwa alikuwa anajiangalia angalia, baadaye akawa amevaa anajiandaa kutoka, vitu kama vile unaona. Sasa timu ZARI baada ya kuona hiyo video wakasema kwamba ZARI alivyo umbo lake, mtoto mmoja kanyoka, mtoto makini, yuko safi, hana yale sema manini yale mavigodoro, yani ukicheki umbo lake la nyuma lipo fresh kama fresh, ni la kwake natural, unaona. Sasa huyu hapa The Nation amekuja kumposti ZARI the Boss Lady video hiyo, anakuja kusema kwamba original kabisa, asema no cheap take shit, akasema kwamba sisi ni original kabisa na kuna surgery, mambo ya takei, si kwenda Uturuki kwenda kufanyiwa surgery. Lakini kina Mange Kimambi wanasema kwamba ZARI kafanya surgery ha? Na kuna yule mdada mmoja anaitwa Sima Imatha yule ambao agana kwenye kipindi cha ICU na kina Juma Lokole pia alisema kwamba mwanadada ZARI the Boss Lady aisha kufanya surgery, vitu kama vile. Sasa sisi tumwamini nani? Lakini timu yake inasema kwamba ZARI ni OG, ZARI hajawahi kufanya surgery hata siku moja. ZARI unayemuona huyo ni ZARI ambaye yani yeye kama alivyozaliwa ndivyo alivyo, hajawahi kuongeza chochote wala kupunguza chochote kwenye mwili wake, ni hivyo hivyo. Kama ni mazoezi basi anafanya kuweza kuweka mwili wake poa, kuweka kujiimarisha kwa afya zaidi, lakini sio kwenda kupunguza kwa surgery au kuongeza kitu kwa surgery, umeona. Sasa baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Ameandika kwamba huyo akaja kusema kwamba kwapa so clean, kwamba kikwapa chake kisafi sana. Anasema kwamba ndio kisafi mno kwa sababu anajitunza. Anasema kwamba niliona Mwijaku kaposti kesho kuna wageni kwa kina Pugi hivi, Rick Ross yupo njiani ama mbona sielewi? Kwamba aliona Mwijaku kaposti kwamba kwa kina Hamisa Mobetto kuna wageni, ndo wanauliza kwamba je, kuna chochote ambacho kinaendelea, bali Rick Ross ipo njiani anakuja Tanzania. Huyo anasema kwamba sema Hamisa ako mahali anachungulia akitaka kukopi kwa ZARI the Boss Lady. Utamuona hata yeye akijitahidi akue kama Boss Lady. Alikuwa kwa riri but hawezi fikia hata robo. Boss Lady perfect, Mama T tunakupenda sana. Huyo hapa anasema kwamba clean we ni moto. Anasema kwamba Mama T I will love you so much. Anasema kwamba hongera. Anasema kwamba nice shape looking so cute Mama T. Anasema kwamba wow, Ugandan flag endelea kuipeperusha. Mashabiki wa ZARI wanaendelea kuvimba na kujimwambafai kwamba ni msafi kwa kila sehemu, kwa kwapa safi, nini safi, kila sehemu pasafi, mwili msafi mpaka ndani pasafi. Juma Lokole pia alikuwa juzi aliweza kumposti ZARI the Boss Lady na kusema kwamba ndani kwake ZARI the Boss Lady pasafi sana, utafikiri watu hawakaimo watu nakaa viumbe vingine labda hata malaika, vitu kama vile, umeona. Kwa hiyo ni mdada fulani ambaye wanamkubali sana, na mara nyingi wanasema kwamba ZARI ameinspire vijana wengi wa kike wa Kitanzania. Wanakuambia mara ZARI ndo mwanamke ambaye aliwashawishi wanawake pia wa Kitanzania kwanza kuwa wanazaa, wanabeba mimba, vitu kama hivyo, kwa sababu zamani walikuwa wanaogopa kuzaa wakihisi kwamba ustaa wao utapotea. Lakini ZARI the Boss Lady alipoanza kudate na Diamond na akamzalia mtoto wa kwanza Tiffah, alafu ZARI akaendelea kubaki pale pale na ustaa wake, jina likabaki, anazidi, ila hakushuka, ila akazidi kuongezeka kuwa star zaidi. Kwa wanawake wakasema hey, kumbe inawezekana. Kwa hiyo wakaanza sasa kuwa kila mtu anatamani kupata mtoto, mpaka sasa tunaona mastaa karibia wote sasa hivi wale wa kibongo bongo wana watoto, umeona.
Ukianza kwa hesabu hapa ni wengi sana. Sasa hivi dada yetu Elizabeth Michael ni mjamzito, Irene Uwoya na mtoto toka zamani, Wolper naye akapata mtoto. Ni wengi wengi sana kikweli. Sasa hivi mastaa wana imekuwa vile fashion ya kuwa na watoto. Of course ni fashion kwa sababu ni vizuri pia kwa sababu ni unatimiza maandiko ya Mwenyezi Mungu, tunaujaza ulimwengu. Kwa hiyo timu ZARI wenyewe wanakuwa wanachukulia kama vile ni points za kwamba sisi ZARI wetu ndo alikuwa mtu wa kwanza kwa inspire vijana waweze kupata vijana wa kike kutoka Tanzania wazae, umeona, kwa wanajivunia sana. Kwenye comments hapa anasema kwamba kwapa jeupe jamani, safi sana, tunampenda ZARI wetu. Anasema kwamba my original star, ZARI the Boss Lady. Anasema kwamba takei takei ya nini sisi, Mungu katujalia. Huyu anasema kwamba nice shape, you are looking so cute mama T. Anasema kwamba kaona makubwa jamani, kaingia mitini. Anasema kwamba unasemaje? Anasema kwamba niliona okay. Anasema kaona makubwa kaamua aingie mitini. Anasema kwamba hakuna kumfikia hata robo ZARI the Boss Lady kwa Tanzania. ZARI msafi jamani. Da! Unakuta anayeongea hivyo naye ni Mtanzania afu anakuambia ZARI hakuna kumfikia hata robo. Jitahidi na wewe kama ZARI the Boss Lady, usiishie kuwa unamsifia mwenzio. Na wewe inawezekana ukawa, kwa sababu ZARI na yeye ukiangalia historia yake ya maisha anakwambia ni mdada ambaye ametokea maisha fulani ambayo maisha tunasema maisha ya wengi tulio wengi, maisha ya chini kabisa, na akapambana akafikia mpaka hapo yeye na mume wake. Sio kama labda aliolewa akakuta mali, ameolewa na marehemu Don Ivan akiwa hana kitu, wamepambana wakazi, huyu hapa akawa anafanya hiki, huyu anafanya hiki, mwisho wa siku wakajichanga changa mpaka wakafikia hatua ya kuwa na pesa nyingi walizonazo mpaka sasa hivi, umeona. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa kama ZARI the Boss Lady, hata wewe unaweza ukawa kama vile Hamisa, ukawa kama Wema, yeyote anaweza kuwa. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana na kuweka dhamira kwenye kitu unachokifanya chochote kile. Mimi naamini Mwenyezi Mungu huwa anajibu. Kwa hiyo usikate tamaa ukajiona kama mimi siwezi kuwa kama mtu fulani. Possible, inawezekana kabisa, possible kabisa kwa 100% unaweza ukiamua na ukiweka juhudi kwenye kitu fulani na ukiweka nia ukafanya kwa uhakika na ukamtanguliza Mwenyezi Mungu, I hope utafanikiwa na utafika, utakuwa kama mtu huyo. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye kwa ndapo Mola akijalia.